Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch? Natumaini kabisa uko poa na unazidi kufurahia day yako hii hapa. Mimi nikwambie tu ya kwamba siku hii ya leo bana, mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini nimekusogezea story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, na story hii si nyingine, ni story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na kundi zima, ama tunaweza tukazungumzia management yake yote, kwa sababu Harmonize sasa hivi tunaweza tu tukasema kabisa kwamba ni gadugadu ya gadugadu au niga ni kunige, unaona, kwa sababu kilichotokea sasa hivi baina ya Harmonize tunafahamu kabisa pamoja na Diamond Platnumz ni ugomvi ambao kiukweli kwa sasa hivi unazidi kuchochewa sana na unazidi kuendelea kuwa ugomvi mkubwa kuliko ilivyokusudiwa. Watu wengi sana huwa hawaamini kulingana na skendo ambayo sasa hivi inaendelea kulingana na Harmonize kuondoka katika lebo ama timu nzima ya WCB. Watu hawaamini, wanaona kama ni drama tu, ni vitu fulani hivi ambavyo vitaisha, maybe wameamua kujitenga ili watengeneze pia management nyingine. Lakini jinsi ambavyo bifu linazidi kuendelea, Harmonize anavyozidi kukaa kimya, Diamond Platnumz anazidi kuzungumza, watu basi wanapata pia uaminifu ya kwamba ni kweli itakuwa bana hawa kweli kila mmoja ameamua kuchukua time yake, tukizungumzia Harmonize kuondoka kiukweli na kuamua kutengeneza management yake mpya. Na watu walitegemea maybe ukweli ungeonekana siku ya Wasafi Festival kwamba Harmonize angeweza kuweka tofauti yake pembeni na kuendelea kujiunga ama kujumuika na wasanii wengine ambao walienda kutumbuiza kwenye Wasafi Festival ambayo ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 11, unaona kwenye uwanja wa Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Lakini tu nikuelezea kwamba Harmonize ikaonekana kabisa kwamba amemvimbia Diamond ambaye alimkuza kimziki kwenye lebo ya Wasafi Classic WCB kabla ya kufungasha virago vyake mwezi uliopita, lakini amekataa kabisa mwaliko wa Diamond Platnumz, aliukataa na kuweza kutumbuiza kwenye Wasafi Festival. Mwisho tu ama tunaweza tukasema hatima yake Harmonize alienda tu kutumbuiza kwenye uwanja wa CCM Kambarage kule Shinyanga, na Harmonize yeye aliamua kabisa kuposti na akasema kabisa kwamba tarehe 9 wakati wa Wasafi Festival nukisha jijini Dizzim, basi naye ataenda kukinukisha kule Shinyanga kwenye viwanja vya CCM Kambarage kule Shinyanga. Kulingana na vile ambavyo Diamond Platnumz alimwalika Harmonize kwenye tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika tarehe 9 mwezi wa 11 na hakuweza kuhudhuria wala hakuweza kuitikia uto, ni kwamba tu Harmonize alimtolea nje mwaliko huo Diamond Platnumz na kuamua kabisa kwenda huko Shinyanga kuangusha hiyo show ya kihistoria huko kwenye uwanja wa CCM Kambarage. Na hii yote ilisababishwa tu na mwaliko huo wa Mondi. Harmonize akaona kama design fulani hivi anarushiwa, hataki kabisa, na Harmonize alikuwa bado hajatangaza show, lakini baada tu ya kupewa mwaliko na Diamond Platnumz akakatia ule mwaliko akaukataa, alafu akatangaza show ya Shinyanga. Lakini mara tu baada ya fujo hizo kuanza, mara Harmonize naye atangaze show na mambo mengine mengi ambayo yanazidi kuendelea, Diamond Platnumz yeye mwenyewe akafunguka na kuzungumza kabisa kwamba show ya Wasafi Festival aliandaa mwenyewe, unaona. Lakini kwa upande wa Harmonize show ya huko Shinyanga hajaiandaa yeye, bali watu wanadai kabisa kwamba alichukuliwa tu. Kwa hiyo ikawa kama design fulani hivi aliingia kwenye hiyo show kwa sababu hakutaka kushiriki ama kujumuika na Diamond Platnumz ili waweze kufanya show na waendelee kunikisha kinoma noma. Lakini kueleze tu ya kwamba Novemba 9 Harmonize aliweza kuandika katika akaunti yake ya Instagram na kuweka bango akasema kabisa kwamba kutakuwa na show la kibabe, show ya historia Novemba 9 ambayo ilifanyika Shinyanga katika uwanja wa CCM Kambarage. Lakini meneja wake ambaye ni Mjerumani Beauty Mary alizungumza na kudai kabisa ya kwamba mwanamuziki wake alikataa mwaliko wa Mondi, sawa, na akafunguka kuzungumza ni kwa nini ilikuwa hivyo na ni kwa nini Harmonize hakukubali mwaliko huo wa Diamond Platnumz. Mjerumani alifunguka na kusema baada ya kusikia mwaliko huo hakukuwa na mawasiliano yoyote kati yao na Wasafi, hivyo wao waliendelea na mikakati yao waliojiwekea. Nikueleze tu ya kwamba sasa hivi jamani, inakuwa kama design fulani hivi Harmonize naye ameamua kukata na ameamua kufanya yake. Lakini Diamond Platnumz tukumbuke, yeye anachotaka, anataka wasanii wawe kitu kimoja, waunganike, na ndio kitu cha muhimu. Unajua, wakiungana wakiwa kitu kimoja lazima watafanya vitu vya kibabe. Mimi naendelea kunukuu kutoka kwa Beauty Mary alivyoweza kuzungumza kulingana na kuonekana kwamba Harmonize amemvimbia Diamond na akakataa ile show, na ndio maana hakuwepo ile siku ya Wasafi Festival, akaenda kukinukisha Shinyanga, na tetesi ambazo zinazidi kuendelea kabisa kwamba ile show ambayo Harmonize alipiga kule Shinyanga kwenye viwanja vya CCM Kambarage ilikuwa ni show ambayo si yeye ameiandaa, alialikwa tu na aliamua kujiingiza kwenye ile show kwa sababu alikuwa hataki kabisa kwenda kwenye mwaliko ambao alipewa na Diamond Platnumz. Naendelea kunukuu kutoka kwa Beauty Mary, akafunguka akasema hatujapokea mawasiliano yoyote kuhusiana na show ya Wasafi.
Alisema hayo hapo na kuongeza ya kwamba sisi tunaendelea na mikakati na ratiba zao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hawazingatii vitu ambavyo vimepita na mambo mengine. Pia kipindi kile wakati matangazo yanatolewa kwenye social media na page mbalimbali, hata Harmonize naye aliweka bango la show yake. Kwa hiyo wakati Diamond Platnumz ana release, watu wakaanza kupost kwamba Harmonize ameombwa naye afike kwenye ile show na mambo mengine mengi, lakini wao pia kama management ya Harmonize walikuwa na mipango yao na waliendelea na mipango yao. Hivyo show ilikuwa kwenye ratiba zao ya kuliko mwaliko wa Wasafi haukuwa kabisa kwenye ratiba, ndo walifunguka hivyo. Lakini tukirudi nyuma tukifanya throwback time kulingana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anaongea, alitoa maelezo kwamba Harmonize ni msanii ambaye ataomba sana awepo ile siku ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 9 mwezi wa 11, alitarajiwa kuwepo. Pia Alikiba alitarajiwa, lakini wao walikataa, na Diamond Platnumz akafunguka kabisa na kudai kwamba yeye ana beef kabisa na mtu, amemsukuma Harmonize kwa jinsi alivyoweza na watu waendelee kumsupport. Pia Harmonize ndicho alichoomba yeye, ajali kwamba Harmonize alishindwa kuperform ile siku ya Wasafi Festival, alikataa mwaliko na mambo mengine, yeye akufunguka. Na pia akafunguka zaidi akasema ametoka kwenye maisha ya chini sana Diamond Platnumz, na Mwenyezi Mungu akambariki, ndio maana anawashika mkono watu wengine akiwemo huyo Harmonize na wengine wengi ambao anazidi kuwashika. Na uzuri wa Wasafi, tamanio la Wasafi sasa hivi ni waone tu kwamba vijana wanapeana support na kuungana mkono kwenye vitu ambavyo wanavifanya, si kwamba wanaungana mikono kwenye vitu ambavyo vina maana, kuleteana bifu. Diamond Platnumz amesema yeye sio vitu vizuri, na hivyo mtu anavyofanikiwa na kuanza kushika mkono kijana mwingine ni jambo zuri sana. Furaha yake Diamond Platnumz ni kuona vijana wengine wa Kitanzania wenye talent wanafanikiwa, pengine na yeye asingeshikwa mkono basi asingefika kwenye talent na asingeweza kumshika mkono Harmonize. Hayo ndio ambayo bana alifunguka Diamond Platnumz, ukiachilia mbali jinsi ambavyo sasa hivi yeye anaendelea kuhaso kupambana, na alitamani sana ikute ile siku Harmonize alikuwepo, lakini ndio hivyo hakuweza kushiriki kwenye tamasha lake ambalo aliandaa la Wasafi Festival. Hivyo basi ni kwamba tu ilizua gumzo zaidi, na tunafahamu kabisa, unajua wasanii wa Nigeria wanafanikiwa sana kwa sababu wanaweka mziki mbele kwanza, yani kama wana tofauti zao ambazo zinawafanya wasikae pamoja huwa wanaziweka pembeni. Ikitokea ni mambo ya kuperform kwenye jukwaa bana, huwa wanaweka tofauti zao pembeni na wanakutana. Akachukulia mfano kama Wizkid na Davido ya kwamba wakikutana kwenye jukwaa moja, kiukweli huwezi kuamini kama wana bifu ama wana tofauti yoyote, yani utafikiri tu wao ni kitu kimoja, lakini wana utofauti mkubwa sana Wizkid na Davido. Lakini ikifika kwenye mambo ya burudani na kufanya mziki uendelee, wanaweka pembeni vitu kama hivyo, wanatengeneza pesa. Na yeye akafunguka zaidi Diamond akasema ni kwa nini wasanii wanang'ang'ania bifu na watu wengine wanang'ang'ania bifu hata sehemu ambayo ni ya kutengeneza pesa na kutuleta Tanzania pamoja. Akafunguka kabisa na kudai kwamba haya mambo ambayo yanaendelea kama vile ambavyo Alikiba aliweza kualikwa alafu akajibu sijui masuala ya kuibiana penseli sijui wa mkome na vitu vingine kama vile darasa la pili, lakini hii yote ilikuwa ni kitu ambacho Diamond alikuwa anafanya kitu kizuri sana ili aendelee kuweka industry ya music iendelee kusonga mbele, alafu waingize pesa, waweke tofauti pembeni. Na ndio maana industry ya music kwa pabongo sometimes inafeli na unakuta msanii mmoja ndiye anafanikiwa, lakini Diamond Platnumz anatamani wafanikiwe wote, lakini wanakuwa kama design fulani hivi, wanaona Diamond anawachezea mchezo, lakini sio hivyo. Ni mkaka ambaye ana roho yake ya kipekee, anapenda kusaidia jamii na anapenda vijana wafike mbele. Lakini mimi naona kama design fulani hivi Harmonize na Alikiba wameshindwa kumuelewa Diamond Platnumz. Maybe ni kwa sababu wako kwenye industry moja na malengo ambayo wao wanayo ni malengo ambayo kila mmoja anatamani awe the best kuliko mwingine, lakini kueleze tu kwamba wakikaa wakiwa teamwork moja, kiukweli watafanya vitu vizuri. Ni heri tu ikifika sehemu kama hii kwenye matamasha na mambo mengine mengi, waweke tofauti zao pembeni, wapige show, alafu waingize do na waendelee kuwakilisha industry ya music. Show hili ilikuwa ni show ya kibabe sana, lakini mimi nimekusogezea hii story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Chibu. Tumemzungumzia huko ndani kidogo pamoja na Alikiba kwa sababu hii imeonekana kabisa jinsi ambavyo Harmonize amemvimbia Diamond Platnumz, na sasa hivi kama Harmonize design fulani hivi ameanza kufunikwa kidogo, maana ile show alifanya kweli Shinyanga, lakini haikuhiti, ilifunikwa na show ambayo ilikuwa inafanywa na Diamond Platnumz, kwa sababu Wasafi Festival ilikuwa ni show ya kibabe sana. Lakini hiyo ndio habari ya mjini kabisa ya kwamba Harmonize ndiye alisusia mwaliko na akaamua kujiingiza kwenye show ambayo si yeye aliiandaa, ilikuwa ni show tu imeandaliwa na mtu mwingine, lakini akajiingiza tu ili asiweze kuingia kwenye mwaliko aliopewa na Diamond Platnumz. Sasa hivi mambo ni moto, lakini kueleze tu ya kwamba kwenye hayo mambo ambayo sasa hivi yanazidi kuwa fire kwenye mitandao ya kijamii, kiingia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, mambo sasa hivi yanazidi kuongelewa sana kuhusiana na Harmonize na Diamond Platnumz. Kwa nini Harmonize hakuwepo kwenye show? Kwa nini Harmonize ameamua kumvimbia Diamond Platnumz na kutupilia mwaliko wake pembeni, na Beauty Mary jinsi ambavyo anafunguka na kudai kabisa kwamba ile show ilikuwepo, si ukweli kwamba ile show iliandaliwa na mtu mwingine, lakini ukweli na uhalisia uko wazi kabisa ya kwamba show ya Harmonize kule Shinyanga ambayo alifanya katika uwanja wa CCM Kambarage ule ilikuwa ni show fulani hivi ya ghafla ghafla, yani kiukweli alikuwa bado hajaitangaza, lakini baada ya kupewa mwaliko na Diamond Platnumz ndo akaweka bango kubwa kwenye akaunti yake ya Instagram na akaandika kabisa kwamba kutakuwa kuna show ya kibabe ambayo itakuwa ni show ya kihistoria Shinyanga. Mimi nikueleze tu, nakupa nafasi wewe kudrop comment yako na kuzungumza juu ya hii story ambayo nimekusogezea. Unahisi Harmonize anafanya vitu vizuri au anazingua? Kwa nini asiweke tofauti yake pembeni na kuendelea kujiunga ama kujumuika na Diamond Platnumz? Kwa sababu Chibu aliweza kuzungumza na kusema kabisa kwamba Harmonize bado WCB pale ni nyumbani na yeye ni familia ya pale, kwa hiyo hawezi kuona kama amekosea, anamwacha aendelee kuhaso na kutafuta, na ndio maana alimsukuma na sasa hivi amemwacha, amempa nafasi ili watu waendelee kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu ya kwamba kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch mimi sina la ziada, ila nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa hivi. East to East with the best, ciao.